Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Mwacheni Harmonize atoe albamu yake. Jamani, Septemba 4 ni ya moto sana kwa sababu ndio tarehe rasmi Harmonize amesema kwamba anaenda kuachia kitu kikubwa sana ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakisubiri kwa muda mrefu. Sasa na nimeona comment hapa kutokana na posti ambayo ameposti Harmonize na habari zinavyozidi kusambaa kwenye baadhi ya pages za social media. Harmonize kwanza amejenga nyumba yake. Lakini pia hiyo nyumba aliyojenga tumeweza kuona jana aliwalika watoto yatima pale, akawakatia bima. Yani ni just like show ya kuonyesha upendo. Yani ile alishow kuonyesha upendo kwa watu, na alionyesha upendo jinsi kwa watu na kuonyesha kwamba ni maendeleo yake na mafanikio yake. Sasa kikubwa ambacho kinaenda kutokea ni kipi? Watu wanaanza kusema kwamba oh, umemwona Trey Songz akiwa na Diamond huko wakiwa wanafanya kazi, ndio maana na mwenyewe unafosi kuangaliwa, unafosi tukuone ili usipotee kwenye picha. Brand ya Harmonize imejengwa na Harmonize mwenyewe, japo kulikuwa kuna watu nyuma walikuwa wanamwangalia. Lakini sasa hivi ukija kusema kwamba hata yeye akijaribu kufanya kitu, yeye tayari ni msanii mkubwa na tayari anaweza kufanya chochote ambacho anaweza kufanya, iwe kwenye kugusa jamii au mziki wake uende mbele au chochote atakachokiona kwamba nikifanya hii promo inaweza ikanisogeza mimi mjini, tayari ameshakuwa public figure. Even watu wengi sana wanatamani kumwangalia amefanya kitu gani na kwa wakati gani. Kwa hiyo kama sasa hivi jinsi ambavyo shughuli za Diamond zinavyoendelea kule Zanzibar kufanya show, sijui shooting ya video ya Big Money, sijui sasa hivi tunasubiri sijui ngoma mpya, alhamdulillah. Tayari pia Harmonize na yeye amesema kwamba yuko tayari rasmi kuachia kazi yake. Kwa hiyo tumwache mtu aachie kazi yake. Hata kama ameposti nyumba, wengi mnasema kwamba oh, tunamsubiri sijui fulani aje ndo atasema ukweli kwamba ile nyumba sijui sio yake, sijui kwamba ametaka tu azungumziwe na nini. Lakini pia tu appreciate kile kitu ambacho mtu anakuwa amekifanya either kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya jamii nzima. So big up sana Harmonize my brother. Komaa, endelea kufanya mziki wako, lakini kama kuna wengine pia wanawish kufanya vitu vizuri, basi tuombeane heri. Msanii anapofanya kitu kikubwa, ndio muda wa sisi sote kumsupport. Tuige mfano wa Nigeria. Nigeria msanii kwa msanii wanasapotiana, yaani huyu amefanya kazi yake nzuri, basi na sisi tusapotiane, japo maadui wapo tu, wapo, yani wapo. Ukifanya kitu kizuri, kitu kibaya, mtu ambaye wa karibu yako pia naye anaweza akawa adui yako. Hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo hata kwenye mziki pia, yeye mwenyewe ameshasema haogopi kuchukiwa, lakini anapofanya kitu kizuri msanii, basi tumpongeze. Kwa hiyo hongera sana Harmonize kwa kujenga nyumba yako nzuri kabisa. Hongera sana, lakini pia unaweza ukasema kwa vingi, lakini kwa hii baraka ambayo umepewa kuweka nyumba yako pale Madale, basi congratulations my brother. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Teddy Allen, nyuma kamera yupo ni Kitozi. Karibu kusubscribe channel yetu ya PMTV 2, karibu kufollow page yetu ya PMTV 2 kwa stori zote za kiburudani. Mpaka wakati mwingine, bye.
Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.